Serikali imekuwa ikiwawezesha watu wenye ulemavu kushiriki katika maadhimisho ya kimataifa ambayo hufanyika katika nchi mbalimbali duniani kama vile Misri, Abu Dhabi, Marekani na Ufaransa, na wamekuwa wakiwakilisha vyema nchi yetu katika mashindano hayo. Hongereni sana sana. Kadhalika, serikali imeweza kutoa nafasi za uongozi kwa watu wenye ulemavu katika wizara mbalimbali nchini, na kwa hakika sote ni mashahidi juu ya namna wanavyotekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhakikisha inaweka mazingira mazuri kwa watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kufikia ndoto zao walizojipangia. Niwahakikishie kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na nyinyi na jumuiya nyingine za watu wenye ulemavu na kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi ambayo yatawasaidia watu wenye ulemavu kufaidika na fursa mbalimbali hapa nchini. Nitoe wito kwenu kuendelea kuongeza nguvu zaidi ya uwajibikaji na kuwahamasisha watu wenye ulemavu juu ya kuchangamkia fursa mbalimbali zinazojitokeza katika taifa letu. Tumesikia changamoto ambazo zimetajwa. Wamesema kuna changamoto ya sheria ya haki miliki ambayo kwa sasa iko katika ngazi ya makatibu wakuu. Niwahakikishie tutakwenda kulisimamia jambo hili na kuhakikisha kwamba sheria hii inapelekwa katika ngazi zinazostahiki na hatimaye kupelekwa Baraza la Wawakilishi kwa kukamilisha utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba hili tunakwenda kulisimamia na linakwenda kufanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo, na inshallah tuombe dua likamilike vizuri na mambo yataenda vizuri bila shaka.
Sasa serikali imeweka utaratibu, imeweka mipango kwamba makusanyo yote ya mapato katika mabaraza ya miji, katika halmashauri, 10% inapelekwa kwenye mfuko wa uwezeshaji. Sasa kule kwenye mfuko wa uwezeshaji fedha hizi, kwa sababu ziko na vyanzo vingine, mfuko huu unakuwa mkubwa zaidi. Na nia yetu ni kwamba tuondokane na kutoa mikopo isiyokuwa na tija ya kumpa mtu 20,000. Sasa kutokana na hayo, serikali ikaona bora fedha hizi zote na vyanzo vingine vyote viwekwe kwenye mfuko wa uwezeshaji. Hasa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matayarisho yanafanywa. Nimezungumza na waziri wa uwezeshaji, amenihakikishia baada ya bajeti hii mwezi wa Julai wataanza kutoa mikopo hii. Lakini kwenye hilo aliniambia kitu, na naomba hapa nikiseme kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba ni vyema watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu utaratibu ule ule, 4% zao vijana, 4% zao wanawake na 2% za watu wenye ulemavu watapata mahitaji yao kupitia mfuko huo. Lakini mfuko huo watapewa mikopo kwa mujibu wa mahitaji. Alisisitiza jambo moja kwamba watu wenye ulemavu waunde vikundi vyao, na kwenye vikundi hivi sio lazima muwe na kazi ya pamoja. Mnaweza mkawa kila mtu ana shughuli na anafanya shughuli yake, lakini mna kikundi mnachochukua dhamana ya mkopo kwa pamoja.